Tangu siku ya kwanza, ya pili, tumejifunza somo linalosema moyo uliochangamka ni dawa. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Kama mtu unaweza kugharimia kwenda hospitali ukatoa pesa ununue dawa nzuri, vivyo hivyo unatakiwa ugharimie utafute moyo uliochangamka kwa ajili ya dawa ya mwili wako. Unapokuwa umeokoka, watu wengine, naomba nitoe neno hili, huwa wanajua wokovu ni ujinga. Wanaweza wakafikiri hivyo kulingana na mtazamo wa wokovu namna tulivyoupokea. Watu wengi walijua wokovu ni ile ya kutembea, ukiona kizibo cha bia. Watu wengi walijua wokovu upo kwa staili hiyo. Watu wengi walijua wokovu ukivaa kitenge cha shilingi 50,000 ni anasa. Watu wengi walijua wokovu ukijenga nyumba ya thamani hujamjua Mungu bado. Watu wengi walijua mlokole, ili uitwe mlokole unatakiwa ukae kwenye nyumba za tembe, nyumba ambazo kwa kweli hauoni anasa, hakuna kitakacho kufanya utende dhambi. Sikia nikwambie, dhambi ni dhambi. Unaweza ukakaa kwenye zizi la ng'ombe lakini bado ukatenda dhambi. Tena usifikiri wokovu ni ujinga. Wokovu ni zaidi ya akili. Manake ndani ya akili yako ya kawaida Roho Mtakatifu anawekeza na akili nyingine. Kwa hiyo akili ulionayo ni zaidi ya akili ya mataifa walionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapohubiri Yesu Kristo, nina mtoto wangu wa kiume anaitwa Gideon. Aliwahi kuja kwa baba yake akasema, baba, mimi wokovu wa namna hiyo mimi siupendi. Utanifanya nimchukie Yesu. Akasema kuna vijana wapo kanisani kwetu, lakini namna walivyovaa kwa kweli hata akienda kwa mataifa vijana kuwahubiria habari za Yesu watagoma. Maana wanajua Yesu wa namna hii, staili yake hatumtaki. Kabla Yesu hawajamuona rohoni, lazima wamuone nje ya mwili wako. Kabla Yesu hajaonekana ndani, lazima wamtazame nje. Niliposimama hapa umenitazama nimevaa nini? Kabla ya kile ambacho nataka kusema. Kwa hiyo vivyo hivyo maisha yako lazima yamuwakilishe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuja kwenye makongamano na semina, tutiane akili ili watu wengine, Biblia inasema wautazamapo mwenendo wenu safi, waokolewe hata pasipo lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo uliochangamka ni dawa, ni somo ambalo tumekwenda nalo kwa siku mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni hii tunakwenda kuangalia somo lenye kichwa kinachosema jinsi ya kutunza nguvu ya Mungu. Unayeandika, jinsi ya kutunza nguvu ya Mungu ndani yako unapokuwa kwenye wakati mgumu. Jinsi ya kutunza nguvu ya Mungu ndani yako unapokuwa kwenye wakati mgumu. Jinsi ya kutunza nguvu ya Mungu ndani yako unapokuwa kwenye wakati mgumu. Ukitaka kujua ubora wa nyumba, ukitaka kujua ubora wa bati uliloeliezeka, sio wakati wa kiangazi, ni wakati wa masika. Narudia. Ukitaka kujua ubora wa paa la nyumba yako sio wakati wa kiangazi, ni wakati wa masika. Wakati wa masika, hata pasipo kuuliza, nyumba itakwambia hapa nimetoboka. Bati litakwambia hapa ninavuja. Hata kama ni nyasi ulizoweka, nyasi zitakwambia hapa tumepungua. Utaona maji yakidondoka ndani ya nyumba. Roho Mungu alipokuwa ananipa somo hili, nikamwambia Mungu, kuna somo ambalo nilikuwa nimeandaa, lakini Mungu akaniambia nilete hili somo. Walokole wengi au watu wengi wa Mungu tunaonekana tuna nguvu tunapokuwa na amani na furaha. Tunapokula, tumekunywa, tumevaa, tumependeza, haleluya zinakuwa nyingi sana. Kunena kwa lugha ni hatari huko ndani. Nini? Kwa sababu mwili wako umeufurahisha. Atakushuhudia, atakufunulia mwanzo mpaka ufunuo. Maana huku ndani visima vinabubujika. Visima vinabubujika. Lakini huyu mpendwa atakapofika wakati mgumu, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye kanisa unaloabudu, najua mahali hapa tuko makanisa mengi, iwe kwenye biashara, utafika mahali mtu amepita kwenye wakati mgumu, ndipo utakapotambua vile vifungu vya Biblia vilivyokuwa vinatiririka, kama visima vimekauka au bado vinaendelea kutiririka. Wakati mgumu, ili mradi unaishi chini ya jua, lazima upitie. Wakati mgumu wa changamoto nyingi, ili mradi umezaliwa na mwanamke, lazima utapitia. Kama sio leo, kesho. Unapoona wengine wanapita kwenye wakati mgumu, usicheke. Wanakwambia ukiona mwenzako ananyolewa, wewe tia maji. Kinyozi akimaliza kwa huyu, anahamia kwako. Ili mradi umekwenda kwenye saluni kunyolewa. Ili mradi uko duniani, wakati mgumu ni lazima kwako. Ninajua ninasema na watu wengi wanaomjua Mungu. Ndio maana ya hili kongamano. Wakati mgumu unapokuja kwa mwanadamu yeyote, sio kwamba ametenda dhambi. Kuna lingine linaweza likaja kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Lakini kuna mambo mengine yanayokuja kwa mtu aliyeokoka, awe mtumishi mkubwa, awe Mkristo wa kawaida, lazima litampata, si kwa sababu ametenda dhambi, hapana, ila ni kwa sababu ya imani aliyonayo. Biblia inasema kujaribiwa, mtu anapojaribiwa aliyemjua Mungu, haujaribiwi mwili wake, hajaribiwi jina lake. Kinachojaribiwa ni ile imani iliyoko ndani ya huyu mtu. Kwa hiyo ili mradi umeokoka, una imani, lazima utajaribiwa, japokuwa ni kwa viwango tofauti tofauti. Na hivi viwango tofauti tofauti ni kulingana, hizi changamoto zinapokuja kwa viwango tofauti ni kulingana na viwango vya imani tofauti tofauti. Kila mmoja anajaribiwa kulingana na ukubwa wa imani yake. Mtu mwingine unaweza ukapita mahali penye jaribu, wewe ukaliona ni kubwa sana, unaenda unamsimulia mwenzio, kwa kweli nimepita kwenye jaribu kubwa kama hili, halafu unashangaa na kucheka, anasema na wewe ndio jaribu hilo, hebu lisikilize la kwangu. Unaweza ukajitoka nyumbani ukajiona unaumwa kweli, unaenda hospitali unalia, ukijiona wewe ni mwisho wa njia, lakini utakapofika hospitali ukawakuta wagonjwa wenyewe pasipo dawa.
Pasipo panado maumivu yananyamaza. Maana matatizo yametofautiana. Biblia katika kitabu soma Yakobo. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 2 mpaka ule wa 4. Yakobo mlango wa kwanza. Yakobo mlango wa kwanza, unayeandika andika, jitahidi kwenda haraka. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 2 mpaka ule wa 4 anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu, kwa imani huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kwa hiyo mtu uliyeokoka unapopita kwenye majaribu, kinachojaribiwa ni ile imani iliyoko ndani. Ibilisi anajaribu kutupa hilo jaribu ili lengo ya lile jaribu likuchomoe kwenye mikono ya Mungu iliyo salama. Ndipo unapofika hatua kama hiyo, ndipo nimekwambia mwanzo, utakuta huyu mlokole aliyekuwa na ujasiri wa kuimba nyimbo, nyimbo zinakatika. Huyu mlokole aliyekuwa na ujasiri wa kusema vifungu vya Biblia, vifungu vya Biblia vinapungua. Huyu mlokole aliyekuwa na nguvu ya kuomba, aliyekuwa na nguvu ya kushuhudia, kulingana na lile jaribu, anashuka chini. Ni nini kinachofanya ashuke chini? Imani yake imejaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu amesema tuzungumze na wewe leo. Somo hili linalosema jinsi ya kutunza nguvu ya Mungu ndani yako unapokuwa kwenye wakati mgumu. Sasa tusifanane na baba mmoja. Huyu baba ambaye wenzake walipokuwa wanafiwa sana, yeye hakuwahi kufiwa. Yaani atafika pale ni nyimbo pambio, akiona hawanyamazi anawaambia mnalia kama watu msiomjua Mungu. Ameenda mbinguni huyu, ametangulia kwa Mungu huyu. Hebu imbeni nyimbo za sifa, mshukuru Mungu, ametangulia mbele. Ikawa ni kawaida yake kuwakashifu watu wanaolia. Lakini ilipofika zamu yake, yupo ofisini, ghafla anapigiwa simu, mtoto wako anayemaliza degree mwaka wa mwisho ameanguka ghafla, amekufa. Ndipo walipomuona baba namna anavyonyong'onyea, analia kamasi zinafika huku. Wale watu na wenyewe wakajitia moyo, unalia kama mtu usiyeokoka, usiyemjua Mungu. Akasema mnisamehe, sikujua maumivu. Sikuyajua maumivu ya hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi tuliookoka tunakuwa na ujasiri sana matatizo yanapokuwa kwa wengine. Tunakuwa na ujasiri majaribu yanapofika kwa mtumishi mwenzio. Lakini linapofika kwako ile nguvu inapukutika. Lakini Mungu ametaka tuangalie namna gani unatunza nguvu ya Mungu unapopita mahali hapo, ili kwamba jaribu linaisha, wewe uko salama na Yesu wako. Matatizo yanapita, nguvu ya Mungu iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaposema ya kwamba upitapo kwenye maji mengi hayatakugharikisha, maana yake ya kwamba lazima kwenye maji utapita, lakini tunachoangalia ni kutokugharikishwa. Unapoingia ndani ya maji mengi kwa wakati huo, eneo lolote la maisha yako, hakikisha unatoka salama ng'ambo ya mto salama. Wale maadui zako wanaposema tutaona kama tatoka pamoja na ulokole wake, alijua anamjua Mungu, wamekaa ng'ambo wanakuchungulia, wanakuta Wanaweka na sherehe wengine wanapoingia kwenye majaribu. Umesikia mtoto wa fulani, hey, kapata mimba ndugu yangu. Mimba nyumbani, mtoto wa mzee wa kanisa. Wewe funga kinywa chako. Umesikia mume wa fulani amemwacha, inawezekana hapiki. Pika, utafika wakati wako utapika, utakaangiza, halafu uone kama atakamatwa ndani ya nyumba na hivyo vyakula. Mtoto wa fulani hajui kufundisha watoto wake, ndio maana wote wanazalisha nyumbani. I say, utafika wakati tena mbaya sana, unasema wakati watoto wako wako darasa la pili la tatu, unawasema wale walioko mbele, usitukane mamba kabla ya kuvuka. Usitukane. Muombe, mwambie Mungu na muombea, piga magoti, mwambie Yesu mvushe salama, jina lako lisitukanwe, jina lako lisiaibike, mtoe salama Bwana. Biblia inasema usifurahi adui yangu, niangukapo nitainuka tena. Bwana atakuwa ni ngame na ulinzi wangu, nitainuka tena. Usifikiri kuanguka kwangu wakati wa matatizo ndipo kulala kwangu. Never, na haitatokea. Nimepigwa mweleka, nimeanguka, kesho ninasimama, ninasonga mbele, na ndio kuinuliwa kwangu. Tunachotaka kujua namna gani tunatunza hii nguvu ya Mungu ndani ya haya majaribu. Kwa sababu ndani ya majaribu kuna manunguniko mengi sana. Mtu akiwa ndani ya majaribu, ni wakati Yesu akiwa msalabani, hamuoni baba yake. Anachoona ni giza. Anachoona ulimwengu umetanda giza. Hamuoni yeyote. Hata baba anasema, baba, hata wewe umeniacha. Wakati wa giza ni mbaya. Husikii faraja. Husikii raha. Ndipo watu wengine wanajiuliza, hivi kweli Mungu uko pamoja na mimi? Mbona haya umeruhusu yanipate? Mbona haya umeyaachilia kwangu? Mbona mimi Mungu nimekuwa ni mtumishi wako mkubwa? Sikiliza nikwambie, yeyote aliye na imani kubwa lazima jaribu lake liwe kubwa. Huwezi ukavaa kiatu changu wakati wewe una miaka miwili, vitakuwa ni vichekesho. Kiatu changu nakivaa mimi kwa sababu ni namba yangu na ni size yangu, na hakitanipwaya. Vivyo hivyo jaribu nililonalo mimi, litakalonipata mimi ni size yangu, kwa maana imani yangu inaendana na hilo jaribu. Biblia inasema jaribu halikuwapata lililo zaidi ya uwezo wenu, lakini Mungu ni mwaminifu, hata lazima aache mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima pointi ya kwanza tunaangalia kutunza nguvu ya Mungu. Unapojikuta umeingia ndani ya dimbwi la jaribu, yule mume wake mliokuwa mnapendana, yule maiswiti, yule mliokuwa mnapendana, leo amekugeuzia kisogo, hatamani hata kukuona. Pointi ya kwanza, ujue ya kuwa Mungu hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Fungua Zaburi 32, 34. Zaburi 34 mstari ule wa 19. Zaburi 34 mstari ule wa 19. Neno la Bwana, Zaburi 34 mstari wa 19. Anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mateso ya mwenye haki, sio mwenye dhambi. Ondoa hisia za kusema jaribu linapokuja umetenda dhambi. Kaa mwenyewe, unapoona jaribu limekuja, kaa mezani, fikiri, je, kuna mahali umemkosea Mungu? Kuna mahali umetenda dhambi? Ukikuta hakuna mahali ulipotenda dhambi, ujue jaribu linakuja hili ni kwa sababu ya kipimo changu cha imani. Lakini Biblia inasema mataribu ya mwenye haki, sio mwenye dhambi, mwenye haki. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Andika tena Zaburi hii 23. Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Ni neno ambalo limezoeleka sana. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mpaka 4. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Bwana upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Jambo la kwanza, unapojikuta umeingia kwenye changamoto ya aina yoyote, changamoto ya aina yoyote, ujue Mungu hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Kwa nini ujue hivyo? Kwa maana mtu anapoingia kwenye jaribu, shetani hachezi mbali. Shetani anakuwa yuko karibu yako kukuzomea. Ulisema una Mungu? Kama alivyomfuata Yesu msalabani, uliwaponya wengine, jiponye na wewe. Ulikuwa na uwezo wa kuhubiri Injili, huyu ni Yesu gani aliyekuacha? Ni maswali yanayoingia kwa walokole wengi, inawezekana na wewe ni shahidi. Kama Mungu kweli mimi nimeokoka, kwa nini aruhusu mume wangu aingie mahali alipoingia? Kwa nini aruhusu mke wangu afike mahali alipofika? Mungu uko wapi? Mahali pengine tunaingia hata ni kulaumu, hata unasema ninaomba, lakini sio maombi, isipokuwa ni laumu mbele za Mungu. Mungu uko wapi? Mbona umeniacha? Shetani ndiye anayerusha hilo wazo. Kwa nini anarusha wazo? Ujione mpweke, ujione Mungu hauna, ujione wote wamekukataa. Lakini Ibilisi tena anapofunga mlango huu anafungua mwingine. Unaonaje? Hata Biblia imesema nisaidie na mimi nitakusaidia. Unaanza kuona marafiki ambao hata haukuwa karibu nao wanakujia, wanakuambia lakini huyu mume wako sio bure. Huyo mume wako ametengenezwa, amepewa vitu vya kupewa, ndio maana amegeuka. Ila kwa sababu tena wanakuja kwa hekima fulani hivi, ila kwa sababu wewe unasema umeokoka, lakini kama ungekuwa hujaokoka ningekupeleka mahali fulani. Yule baba anasaidia sana, tena halogi. Wengine watakwambia tena anatumia na Biblia kabisa, tena namuomba na Mungu, nikupeleke ili akusaidie. Sasa kwa sababu shetani yupo karibu na wewe, amekuondolea uhalali wako wa Mungu wako ndani yako, unasema ila kweli ngoja niende halafu nitarudi. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, uliye naye ni mkubwa kuliko hivyo vitu vinavyoonekana. Uliye naye ni mkubwa kuliko hivyo vitu vilivyosimama kwako. Pointi ya kwanza, lazima ujue Mungu yuko pamoja na mimi. Daudi anasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana upo pamoja nami. Kilichomfanya Daudi asiogope sio kwa sababu ya ufalme wake, sio kwa sababu ya ukubwa wake. Kilichomfanya Daudi asiogope kwa maana Bwana yuko pamoja naye. Ndio maana shetani anataka kukuondolea uhalali wa kusema Mungu amekuacha, ili uende uone hakuna mahali pa kwenda, hakuna wa kumlilia. Na mahali pengine Mungu naye anafanya makusudi. Unaomba, hakuna ndoto, hakuna maono, hakuna sauti. Hapa unathibitisha kwamba inawezekana kweli Mungu ameniacha. Na watu wengine huwa wanaingia kuomba maombi ya ajabu, maombi ya kitoto. Anasema, Mungu usiponiondolea hili tatizo kufika kesho, basi wewe sio Mungu. Mimi nakuacha, natafuta miungu mingine, wewe sio Mungu. I say, useme sio Mungu, sisi tunasema yeye ni Mungu milele na milele. Anabaki kuitwa Mungu hata kama hajatenda sawa sawa na unavyotaka. Hakuna kinachombadilisha uungu wake, hakipo. Hakipo kinachomfanya yeye asiitwe Mungu. Hata kama umefunga siku 7 hajatenda, bado anaitwa Mungu. Hakuna cha kumbadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majaribu yanayokuja kwako. Hivi unawaza hili jaribu lilipokuwa nakuja kwangu lilijiuliza imekuwaje jaribu kubwa namna hii?
Mimi ni shahidi. Nilipita mahali pagumu sana tangu mwaka 2015. Nilipita mahali ambapo si salama. Mwaka jana tunakuja kwenye semina hii, ninalo limejitwisha mgongoni mwangu natembea nalo. Lakini pamoja na lile jaribu, nikasema sitaacha kusimama na Bwana. Jaribu ni jaribu, Yesu ni Yesu. Jaribu ni jaribu, Mungu ni Mungu, hatabadilika. Nimekwenda hospitali, wananiambia mtoto wako hana sifa za kuishi. Mtoto wake moyo wake ni mbovu, hana sifa za kuishi. Amebakiwa na mshipa huu mmoja. Mtoto wako matibabu yake hayapo Tanzania, hayapo Afrika. Matibabu yake ni India au Israel. Na ana operation za moyo 3. Kila operation ni dola 15,000. Tulikuwa na beti. Kila operation moja dola 15,000. Operation 3 ni dola 45,000. Kwa wakati ule, wakati dola iko juu kidogo, maana yake ilikuwa kwa hela ya Kitanzania operation moja ni milioni 35. Operation 2 milioni 70. Operation ya 3 milioni 105. Hujasafiri, hujala. Weka mezani 105 mwanao aingizwe theater kufanywa operation. Nilijiuliza maswali mengi. Shetani alinizomea kwa kila lugha. Kelele zilipiga kama mbu anavyopiga kelele wakati wa masika. Kelele zilipiga hata na watu wengine walikuja nyumbani kwangu live, ndugu zangu, wifi zangu wakaniambia, lakini wifi, ila basi kwa sababu wewe unasema umeokoka, huu ugonjwa sio ugonjwa wa kawaida. Ugonjwa huu tungetembea wifi, tungetembea. Hata huyu Mungu ana huruma. Huyu Mungu anajua kwamba unapita hapo. Huyu Mungu anajua ya kwamba umejitahidi umeshindwa. Maana huendi kuua, unaenda kumtibu mtoto wako. Twende kwa mganga. Nikamwambia ishia hapo hapo. Nikamwambia ishia hapo hapo. Mtoto nilizaa mimi, leba nilikwenda mimi, akifa ni wa kwangu, akiishi ni wa kwangu. Yesu simwachi, ninang'ang'ana naye. Unapita mahali unawaza hizo milioni 100 karibu na 20 nauza nini? Ndugu zangu wote wakageuka, hata simu hawapigi. Ukipiga simu wanajua na mchango huyu. Mashemeji zangu wakageuka visogo, hata pole hawasemi, wanajua hii ni shida imefika. Unapopita kwenye jaribu na kuwa mwenyewe, hata yule wa karibu yako anakaa pembeni. Usiogope. Usiogope. Hata ukiona wote wamekuacha, marafiki wamekuacha, wachungaji wamekuacha, songa mbele, Bwana yuko pamoja nawe. Yesu yuko pamoja nawe. Haleluya. Haleluya. Nikamwambia niacheni, yuko Bwana pamoja nami. Aliyeruhusu huyu mtoto azaliwe kwa namna hii, anajua mlango nitakaotokea. Madaktari wameniambia mwanangu hata kula, hata kunywa, hata tambaa, hata tembea, mpaka operation amewekewa, mpaka amewekewa mishipa ya bandia ili moyo wake urudi kwenye system ya kawaida. Moyo wake pamoja na hiyo mishipa una tundu kubwa. Tatizo la pili, moyo wake ulipokuwa unaingiza tu damu hautoi, moyo ukatanuka. Maana damu inakaa haitolewi, moyo ukatanuka. Tatizo la tatu, kitaalamu alikuwa na tatizo linaloitwa TOF. Wakasema hakuna matabibu hapa. Waliponyamaza, wabarikiwa watumishi wa Mungu walionishika na kuomba pamoja nami. Ninawaheshimu sana wanawake hawa. Wengine waliacha nyumba zao wakaja kulala pamoja nami, wananitia moyo. Wanasema jitie moyo utavuka. Yesu hawezi kukuacha, jitie moyo. Wengine 10 wakikuacha, muangalie mmoja anayekutia moyo. Muangalie mmoja anayesimama na wewe. Kwa nini uvunjike na wengi waliokuacha? Muangalie mmoja. Kuna sentensi inasema, rafiki mmoja wakati wa tabu ni wa thamani kuliko marafiki 100 wakati wa raha, kuliko marafiki 100 wakati wa furaha, kuliko marafiki 100 wakati wa kucheza. Huyo mmoja anayekushika, wakati wa tabu, shikamana naye. Huyu Mungu amekuachilia, tembea naye. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, hakija kupata wewe, hata Yesu kilimpata Golgotha. Wakina Simoni, wakina Petro walikimbia, waliokuwa Upenda. Simon amebeba msalaba. Yesu hawezi kutembea. Wanaonyesha Simon amebeba msalaba na huko amemshika Yesu. Yesu anavuta miguu. Simon anamwambia jitie moyo, karibu nafika. Usifie hapa, lazima ufie Golgotha, lazima ufie Golgotha, penye kusudi la Mungu, penye patano la Mungu, lazima ufike. Haleluya! Patano la Mungu na Yesu lilikuwa ni Calvary. Halikuwa nyumbani kwa Pilato, halikuwa kwa Kayafa, halikuwa. Patano la Mungu na Yesu lilikuwa ni Calvary. Lazima ufike Calvary. Lazima ufike Calvary. Yuko Simon Mkirene, Mungu amekuwekea, Mungu amekuandalia, lazima yuko atakayekubeba. Inawezekana hakubebi kwa fedha, atakubeba kwa maombi. Inawezekana hakubebi kwa fedha, lakini maombi yake yatakuinua, maombi yake yatakusogeza, maombi yake yatakutia nguvu. Unalala unajikuta jana ulivunjika moyo, lakini leo umetiwa nguvu. Unasema Yesu wewe bado ni Bwana, nitasonga mbele, sitarudi nyuma, kwa maana Mungu amekuinulia huyo. Usikubali kupigwa teke. Usikubali kupigwa teke. Tena unaweza ukasema na walio wa nyumbani mwa Mungu, usiogope. Wengi ndipo wanaposema hata mchungaji niliyekuwa namtegemea, hata askofu wangu niliyekuwa namwangalia, basi Mungu hayupo. Wewe, Mungu yupo na bado ataitwa Mungu. Yuko, habadiliki na hatabadilika. Yeye ni Mungu. Wameharibu wanadamu, yeye hajaharibu. Yeye ni Mungu wa kuaminiwa. Haleluya. Namna ya kutunza nguvu ya Mungu unapopita kwenye wakati mgumu. Kama nilivyoingia na nguvu ya Mungu kwenye jaribu, ndivyo nitakapotoka na nguvu ya Mungu kwenye jaribu. Hujasikia. Kama nilivyoingia na Mungu wakati wa jaribu, nitatoka na nguvu ya Mungu wakati wa kumaliza jaribu langu. Lazima nichomoze. Haleluya. Haleluya. Sitamani kuona wamama walegevu ambao shetani anawapiga tu teke, wamedondoka miguu juu. Mwiko kudondoka. Kama jinsi pusi hatukimgeuza hivi hadondokei mgongo. Mwiko kudondoka kwa mlokole wakati wa majaribu ni dharau. Ni dharau. Kuanguka wakati wa jaribu ni dharau. Umeidhalilisha ikulu ya mbinguni ya kwamba yule Mungu hawezi. Jifunze kwa mtumishi wa Mungu Ayubu, pamoja na majaribu aliyokuwa nayo. Shetani akapiga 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 majaribu mazito, hata mke wake akainuka akamwambia, wewe baba, wewe kufuru Mungu ili upate kufa. Anasema achana na mimi. Unasema kama mwanamke mmoja wapo wapumbavu, tupate mema mabaya tusipate. Ninasonga mbele, wewe kaa nyuma, mimi nasonga mbele. Mbingu zimekaa zinamwangalia Ayubu. Naona Mungu alikuwa anatikisa miguu. Maana watu kama wale ni mali adimu duniani. Watu kama wale ni mali ambayo haipatikani kwa urahisi, ambao wako tayari kuingia na Yesu kwenye majaribu na kutoka naye. Sikiliza nikwambie, Mungu anakutegemea wewe. Hafanyi kitu kile ambacho wewe hutaki afanye. Yeye sio dikteta. Yeye ni mwanademokrasia. Anafanya kile ambacho unakitaka wewe. Ukimwambia Yesu navuka, yuko nyuma kukutia nguvu uvuke salama. Ukisema Yesu nasonga mbele, yuko tayari kukutia moyo usonge mbele. Ngoja nikumalizie ule ushuhuda. Tukang'ang'ana na Mungu. Mungu dhihirika. Mungu tambulikana kwamba wewe upo. Mungu tambulikana kwamba wewe upo. Nikaitwa siku nyingine Dar es Salaam. Kwenda, mimi naishi Mbeya. Nikaitwa Dar es Salaam kwenda kupeleka mtoto ili wamfanyie vipimo, maana kuna madaktari wazungu wamekuja kutoka Italy. Walipokuja wale madaktari nikaitwa, mlete mtoto labda hao madaktari wataweza. Nikampeleka mtoto. Kufika pale wakapima kipimo kimoja cha CT scan. Walipopima wakakaa wakajadili, wakasema haiwezekani, hebu tumpime kipimo fulani kinaitwa angiogram. Kile kipimo kinapitishwa kwenye mshipa mkubwa hapa wa damu, pana mshipa mkubwa hapa, kinatuma huku ndani, kinakwenda huko ndani.
Ni kuusoma moyo. Mtoto anaingizwa theater, anazimishwa kabisa, halafu kile kipimo kinaenda kumsoma mtoto moyo huko ndani. Kikisha msoma, wao wanaangalia kwenye kompyuta. Wakaniita wale madaktari wazungu na wa Afrika. Waliponiita wakasema, mama kaa hapa. Nikakuta wana daftari wanabiki. Wakasema, mama, kuna kitu ambacho tunakiona ndani ya mtoto wako kisichokuwa cha kawaida. Nikasema, my God, kuna nini? Lakini ndani yangu nikakuta Roho Mtakatifu ana amani. Akaniambia, mtoto wako ile mishipa yake bado iko vile vile, haijafunguliwa, imefunga vile vile, inahitaji operation. Lakini tumeona mwili wake umejioteshea mishipa iliyo nje ya utaratibu wa mwili wa mwanadamu, imetoboa kwenye moyo, imetoboa kwenye mapafu, inachukua damu chafu kwenye moyo, inapeleka kwenye mapafu kuoshwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nywele zangu zilisisimka. Nikamwambia dokta, sijakuelewa, naomba rudia. Wakasema moyo wake ulikuwa hauna mahali, hauna dampo, hauna dry cleaner ya kuosha damu, hauna. Kwa hiyo mwili wake, wao wanasema mwili wake umejitengenezea mishipa iliyo nje ya ukawaida wa mwanadamu, imetoboa, inatoa damu chafu, inapeleka kwenye mapafu kuosha. Maana yake mwili umerudi kwenye system ya kawaida. Hallelujah. Hey. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Waseme wasiseme, Yesu ni Bwana, hakuna kitakachonitoa. Nimeuona mkono wake, nimeiona nguvu yake, nimeona faida yake. Haleluya. Walokole tunapoingia kwenye majaribu na kutoka na ushindi, hata miondoko inabadilika. Haleluya, haleluya. Hata miondoko inabadilika. Nguvu ya ushindi ni hatari. Unapoingia kwenye jaribu katoka salama, Mungu amekushindia, hata imani yako inaongezeka. Kiwango cha imani kilikuwa 70, kinahamia 80. Maana umetoka salama, umemuona Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Haleluya. Wakaniambia wakasema, hili hatuliwezi, liko nje ya sayansi ya mwanadamu. Tunakutuma uende India, waende wakaangalie kwamba hilo tatizo linakuwaje. Nimekwenda India mwezi wa kwanza. Nilipofika India, nimekaa huko, wataalamu wa wataalamu wakakaa wakaanza upya na vipimo vyao. Wamesoma vipimo, wamekwenda. Kuna kipimo fulani kinaitwa echo, kikarudiwa mara ya pili. Mara ya tatu usiku wakaniita, mama, unatakiwa uje tupige echo tena mara ya tatu. Nikasema kwa nini? Wakasema kuna kitu tunataka tujiridhishe. Nikampeleka mtoto echo. Kufika pale nywele zangu zilisisimka. Nikakuta wanafungua milango yote miwili. Wakaingiza mashine, wakatoa ile ndogo, wakaingiza mashine kubwa ya echo. Walipoingiza ile mashine wakasema mbembeleze mtoto. Nikakuta mababa madaktari 7, vipara viko huku, wamecheza na sayansi ya mwanadamu mpaka imeeleweka. Vipara viko huku migongoni wa baba 7, mwanamke wa 8. Wakasema mbembeleze mtoto, tunataka tuangalie kitu. Nikaendelea kumbembeleza mwanangu, wao wanaendelea kupima, wanazungumza Kihindi, wanazungumza Kihindi. Walipomaliza wakasema mpeleke mtoto wodini. Na mpeleka mtoto wodini, ikaonekana chupa yenye macho, tunashangaa. Nikawaambia, mbona ninyi Wahindi ni wataalamu, mmebobea kwenye sayansi, hiki ni kitu kigeni. Wakasema hatujawahi ona system ya mwili kama huu. Ndio maana tumeshangaa, na hata hivi hatujui tukate ile mishipa au tuiache. Wakasema lakini subiri, jibu lako litakuja. Tumeamua kesho tu chat na madaktari wa Israeli, maana sisi India ni madaktari wakubwa duniani, lakini juu yetu yuko Mwisraeli. Wakasema juu yetu yuko Mwisraeli, tumeona hii kesi tupeleke kwa Mwisraeli. Moyoni mwangu nikasema hamjakosea, mmeipeleka kesi kwa mwenye kesi. Huyu ni Mungu wa Israeli, wao watajua huyu ni Mungu wao, huyu ni baba yao, watatambua, wataelewa. Haleluya, haleluya. Unayesema mimi namwacha Yesu, I say tuachie nafasi mpendwa. Hey, keep distance, tuachie. Inawezekana tunabanana, tuachie Yesu, sijaona faida yake. Hujaona? Tuko tuliona faida. Tuko tuliona faida. Faida tumeiona. Acha tutambe naye, acha tutembee naye, acha tujivune naye, acha tujimwaye mwaye. Inawezekana unatubana mpendwa, tuachie nafasi. Unajua mziki ukikolea, ukicheza kwa kubanana namna hii unasumbua. Cheza, nenda huku rudi, katisha, lala chini, amka, raha ya mziki. Haleluya! Siku iliyofuata wakakaa kwenye dawati na Waisraeli, wakaanza kuchati. Waisraeli walipoangalia ile mishipa, wakaangalia system ya mwanadamu, wakaangalia ile mishipa, wakasema no, msikate, huo ni mkono wa Mungu, acheni hiyo mishipa, ina uwezo mkubwa wa kufanya kazi, iacheni, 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 ina uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Chezea Mnazareti wewe. Yuko hai. Yuko hai. Anaitwa Mnazarayo. Anaitwa Mnazarayo, kijana mdogo wa miaka 33 anaondoka duniani. Nguvu yake bado ipo, inatenda kazi. Daktari akanifuata siku nyingine akasema, mama, maana mara ya kwanza tulikwambia mtoto wako tutamwekea artificial, mishipa yake mitatu tutaweka artificial. Lakini sasa madaktari wa Israeli wametukatalia. Wamesema hii mishipa ni mkono wa Mungu, tena ina uwezo mkubwa. Hii ni mishipa ya mwanadamu, anapokuwa na yenyewe inakuwa. Kwa hiyo ina uwezo mkubwa. Wakaniambia ila wamesema tusimwekee kabisa plastiki, ila moyo wake uliokuwa umetanuka tushughulike na uliko kumetanuka, tushughulike na lile tundu, lakini hii mishipa mwacheni nayo. Tulikwambia utarudi baada ya miaka 5, maana itakiwa nirudi baada ya miaka 5, wamtolee ile mishipa midogo, wamwekee mikubwa atakayokuwa nayo. Maana mwili unakuwa, mishipa haikui ya plastiki. Lazima wakapasue, watoe midogo waweke mikubwa. Lakini tulipofanywa operation wakasema, mama, mwanao hatarudi tena India, hatujamwekea artificial, tumeielewa ile mishipa ya kwamba ina uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Sijui ni nzi gani itakayoniambia Yesu ni mbaya, sijajua. Kwanza haijazaliwa, hata huyo bibi yake hajazaliwa, hata huyo nyanya wake hajazaliwa. Mwenye kuniambia ubaya wa Yesu sijaona, atakayenitoa hapo bado hajazaliwa, hata vizazi vyake bado havija. Wakaniambia huyu mtoto sio wa kawaida, kuna kitu kipo ndani ya huyu mtoto. Wakaniambia mama, huyu mtoto kamsomeshe shule kubwa ambazo zitaibua kitu kikubwa kilichoko ndani yake, sio wa kawaida. Na mimi nikasema sio wa kawaida, huyu ni mtoto special ambaye Mungu alimleta ili ajifunue ukuu wake. Tulipokuwa kwenye maombi tunaendelea, kabla ya operation, Mungu, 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 Mungu akasema ninataka nijifunue ukubwa wangu ulivyo. Ninataka nijifunue ukubwa. Kumbe jaribu lingine linakuja kwa sababu inawezekana umemjua Mungu kwa namba 1, hujamjua kwa namba 2. Ili umjue Mungu kwa namba 2, lazima Mungu analiachilia jaribu ambalo akili yako imesimama, akili yako imegoma. Utakapotoka kwenye hilo jaribu, ndipo unasema kumbe Mungu ndivyo ulivyo. Yeye ana majina mengi. Alimwambia Musa, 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 anasema kwa Ibrahim na kwa Yakobo nalijitambulisha kama Mungu mwenye enzi. Kwa Mungu Jehova sikujitambulisha, lakini kwako Musa ninajitambulisha kama mimi ni Mungu Jehova nitakaye kutoa kwenye matatizo. Mungu ana majina mengi bado hayajafunuka, anatamani apate mahali pa kujifunua. Ni kwenye hilo jaribu lako Mungu ajifunue, umpatie jina jingine kama nilivyompa jina jingine. Mungu mponyaji, Mungu mwenye huruma, anayejua kurehemu. Baada ya jaribu ndipo wale wanasema lakini tulikuwa tunakuombea. Wapi? Yani pole wifi, pole. Yani tulijua tu kwamba utatoka. Wapi? Baada ya ushindi hata wale waliokukanyaga utakuta wanajisogeza. Baada ya ushindi wanakaribia kwako. Haleluya! Hakuna Chini ya jua. Yesu anapelekwa Golgotha, wale maakida waliopelekwa kumlinda ili asichomoke msalabani, baada ya kuona mwisho wa Yesu wa ushindi mkubwa, akida ndiye aliyekuwa wa kwanza kukiri, akasema no, nimeona wahalifu wengi wakifa, lakini sio kwa stahili huyu. Hakika alikuwa ni mwana wa Mungu. Lazima wanyoshe mikono. Hawatanyosha mikono kama ukipigwa mtama. Hawatanyosha mikono kama ukipigwa mtama kwenye jaribu. Hawatanyosha mikono yao wakisema huyu ni Bwana, kama jaribu limekumeza, hawatanyosha mikono. Ili wanyoshe mikono, lazima wajue ya kwamba yuko Mungu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Muda wangu umeisha, siwezi kwenda kwenye pointi ya pili. Nitakwenda kesho kwenye pointi ya pili na zingine kadri Mungu atakavyoniwezesha. Namna ya kutunza nguvu ya Mungu unapokuwa kwenye wakati mgumu. Namna ya kutunza nguvu ya Mungu wakati ndoa yako iko kwenye kashikashi. Mwanamume anapika mateke vyakula unavyopika. Mwanamume anakuita wewe mbwa. Mwanaume anakuita wewe hufai. Mwanaume anakuita wewe, yani ukivaa nguo kama umetundika kwenye kisiki, hata ukioga umepaka vya kupaka, anaona kama umepaka kinyesi. Wakati huo kuna jinsi ya kutunza nguvu ya Mungu ili utoke salama. Wakati ambapo uchumi haueleweki, huna hata senti 5. Wengine wanapokwenda kwa waganga kutafuta madawa, wanapokwenda kwa waganga kutafuta madawa na kumwaga damu za watu ili watoke na utajiri, wewe unabaki ulipo, unabaki ulipo ukimngoja Bwana. Biblia inasema bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa nguvu za tai, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia, maana wanamngoja Bwana. Natamani kuona Mpwapwa ikizalisha wanawake wa imani. Natamani kuona Mpwapwa ikizalisha mabinti wa imani. Natamani kuona Mpwapwa ikizalisha wababa wa imani. Wababa wa imani, wale ambao hawataweza kumwambia hata mwingine tatizo walilokuwa nao. Kama Ibrahim akasema, hii ni saizi yangu, sio saizi la mwanamke, nitakwenda naye kutii hili jaribu mpaka nifike mwisho. Mungu alikonielekeza. Patano lako na Mungu ni kwenye ushindi. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini jaribu dogo linakutoa kwenye uwepo wa Mungu? Kwa nini jaribu la kutukanwa eti mshenzi, wewe mjinga, linakutoa kwenye jaribu la Mungu? Sikiliza nikwambie, ukitaka uendane na Mungu lazima akili zako pengine zionekane zimefiatuka, haziko sawa na akili za wanadamu. Maana akili ya mwanadamu wanaposema mjinga inaumia. Mimi mjinga, kwa nini? Kwa balozi. Tulishaacha kwenda kwa mabalozi muda mrefu, tulishakataa kwenda kwa madiwani, tulishakataa kwenda kwa mwenyekiti wa mitaa. Tunaye mwenyekiti wa mitaa wa hali ya juu ambaye tunapeleka haja na mahitaji yetu. Tangu alipoanza kututukana tumemeguka. Tangu wanaposema siku zote, unajua walokole, tumemeguka. Ndio kwanza tunazidi kushine. Ndio kwanza ngozi zetu zinazidi kupendeza. Ngozi ya mlokole ni tofauti na ngozi asiyeokoka. Hata kama unapaka body line, ngozi yako inang'aa, maana kuna upako wa kimungu, kuna mafuta ya Roho Mtakatifu yanakwenda pamoja na wewe. Kwani hujui wakina Daniel nini kiliwapata? Biblia inasema walinyimwa vyakula vyao, wakakataa kula vyakula vyao, wakakataa kujitia unajisi kwa ajili ya vyakula vya Babeli. Wakasema tupeni mtama na maji. Walipopewa mtama na maji, mwisho wa siku wanatolewa nje, ngozi zao zinang'aa kuliko waliokula nyama kuku, waliokula kuku wali, ngozi zao zinapendeza. Maana mafuta tunayoyategemea sio ya viwanda vya duniani, mafuta ya Roho Mtakatifu ndiyo tunayoyategemea. Oh, yanatumiminikia, oh, yanatuchuruzikia, tunajikuta tunasonga mbele. Haleluya! Hatufanani na hatutafanana. Sisi ni wa uraia mwingine, sisi ni wa nchi nyingine, sisi ni wa nchi nyingine. Sisi tumekuja hapa kama mabalozi. Bajeti yetu inatoka Ikulu.
Ya kutunza nguvu ya Mungu unapopita wakati mgumu. Nguvu ya mlokole sio wakati wa raha. Nguvu ya mlokole ni baada ya majaribu. Na ukitaka kumuone mlokole mkweli, usimwangalie kabla ya jaribu, muangalie baada ya jaribu. Baada ya jaribu ndipo utakapojua hii ni fake, hii ni original. Baada ya jaribu utajua hii ni fake au hii ni original. Hauwezi kuitwa original bila kupitishwa kwenye moto, haiwezekani. Lazima upitishwe kwenye moto ili ujulikane kwamba wewe ni original. Na tutatoka salama. Hata lije jaribu kama mlima Kilimanjaro, tutatoka salama, maana Bwana yuko pamoja nasi. Hatukati tamaa, hatuvunjiki moyo, yuko pamoja. Shetani ajue, mapepo yajue, majini yajue, na wachawi wajue ya kwamba hakuna jaribu litakalotutoa kwenye upendo. Naomba tusimame.